فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, familia ilifiliwa na baba yao, kuna mumin akaamua kuwasaidia kimaisha, lakini ghafla akartadi mama na baadhi ya watoto katika familia hiyo. Nini hukmu ikiwa huyu anayewasaidia ataendelea kutoa msaada ule kwa kuwapa hawa ambao ni Waislamu, lakini kwa kuwa wako pamoja na wale ambao waliortadi nao pia wakatumia msaada huo? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Arriddatu min akbar alkabairi. Jawabu, kwanza kabisa, kurtadi ni miongoni mwa kubwa, miongoni mwa madhambi makubwa. Wariddatu hiya alkhuruju an millati lislami ba'da kaunihi min ahli liman. Na kurtadi manake ni kutoka katika mila ya Kiislamu na kuiacha mila hiyo baada ya kuwa mtu alikuwa katika mila ya Kiislamu, yani katika dini ya Kiislamu. Hiyo ndio maana ya kurtadi. Na Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi, waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir, na yeyote atakayertadi kwa kutoka katika dini yake, basi huyo atakufa, ikiwa atakufa bila kurudi katika Uislamu, atakufa hali ya kuwa ni kafiri. Na huyo ndiye ambaye habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, matendo yao yote, amali zao zote zilizotangulia kabla katika amali njema zinaporomoka malipo yake, na akhira huko anakuwa ni katika wenye kupata hasara, hana kitu. Na wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii dini nyingine yoyote mbele huko katika hesabu isipokuwa dini ya Uislamu. Tukasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeyote atakayechagua dini nyingine iliyokuwa si Uislamu kufanya ndiyo dini yake, basi hatakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatakubaliwa chochote, naye huko akhira ni katika miongoni mwa waliohasirika. Kwa hivyo hadha alladhi kana yu'inu hadhihi al-usra allati faqadat walidaha alayhi an yastamira fi al-infaqi ala man baqiya fi islamihi, wa hadha tathbitun liimanihim wa taqwiyatu rabitati awasirihim wa tahsinihim min az-zayghi wadh-dhalali wal-inhirafat al-ukhra. Sasa huyu ambaye alikuwa amejitolea kuwapa msaada hao waliofiliwa na mzee wao, yeye aendelee kuwapa msaada wale Waislamu katika waliobakia, na hiyo itakuwa kwao inawapa nguvu na kuwapa moyo na ari zaidi katika kubakia katika Uislamu wao na kuzidi kupata uimara na kubakia katika misingi waliokuwa nayo, na pia inakuwa kwao ni kinga, ni hisn mani', ni kinga au ni ngao iliyokuwa imara dhidi ya kupotea na kufuata njia mbalimbali za upotevu. Wa amma alladhina irtaddu 'anil islami fa in kanat nafaqatuhu lahum yurja minha irja'uhum ila alislami wa ila targhibihim fi al'audati fihi fala mani'a min istimrari fi al-infaqi alayhim. Na ama kuhusu wale ambao wametoka katika Uislamu katika familia hiyo, ikiwa ataona kwamba kuwapa msaada ule huenda kukawasababishia wao warudi katika kuupenda Uislamu, kutawaraghibiisha katika Uislamu tena kurudi, basi aendelee kuwapa ili kuwaraghibisha na kuwavuta na kuwapendezeshea ule Uislamu waweze kurudi ndani yake. Wa amma idha raa fihim at-tamadi fi al-kufr wa raa bi anna qat'ahum min hadha al-infaqi qad yakunu zajiran wa radi'an lahum amma waqa'u fihi fa fi'lu dhalika aula. Na ama ikiwa ataona kwamba kuwakata na kuwaondoshea ule msaada kutasababisha wao warudi, manake Au kuta anaona kwamba kufanya kule kuendelezea kuwapa bado kunasababisha kuendelea kubakia katika ile ile hali ya ukafiri wao na kuacha kwao dini, basi awakate, ili huenda kuwakata kule baadaye kukawapa fundisho na kuweza kurudi katika kufuata mila sahihi. Kwa hivyo itazamwe hali baina hali mbili, maa da'watihim ila alislami wa targhibuhum fihi bilkalima tayyib, na vile vile pamoja na kuendelea kuwapa nasaha, mawaidha na kuwapa ukumbusho, tadhkira, man shaa dhakara, mwenye kutaka takumbuka kwamba huu ndio utajo sahihi na huu ndio ukumbusho sahihi, ili waweze kurudi katika Uislamu kwa hikma, maneno mazuri kuwakumbusha habari hizo. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala awarejeshe katika Uislamu na katika njia iliyonyoka. Wallahu waliyuh tawfiq, wallahu ta'ala a'lam.